Live. You're listening to Live with Men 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 the Podcast.
This is Men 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 the Podcast. Karibuni tena kwenye session nyingine na episode nyingine ambapo tunazungumzia swala zima la mental health for men, na tunasema kwamba ni kitu ambacho ni lazima tuendelee kukifanya na ni lazima kiendelee kukuzwa zaidi. I love what I'm seeing right now. Kuna a lot of conversation kuhusiana na mental health ambazo zinafanyika kwa ujumla, lakini pia na tunaona vile vile kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusiana hususan swala zima la afya ya akili kwa wanaume, likijaribu kutu encourage zaidi, kuongea zaidi, kutafuta msaada zaidi, kuona dhani hatupo tulipokuwa 6 years ago in all honesty.
Ndio. Not at all. Yeah, hata yani ukiangalia the climate hapa nyumbani, ndio this month we have been celebrating Mental Health Awareness Month. We had Mental Health Day. Unaona hata like the government is also making significant initiatives.
Yes, kuna involvement ya serikali naiona.
So it's quite hopeful. Which is beautiful. Maana change can start pale pia.
Yes, 100%.
At a larger scale inaanza pale.
100%. So yeah, mi naitwa Michael Baruti. This is Nadia Ahmed, our co-pilot. She's back. She's here.
Yes.
It's always good to have you here, you know? It's always good.
Yeah, I know.
It's always good.
I like being here.
Yeah, it's always good to have you here.
Tuwe na conversations zetu.
Exactly. Amazing.
That, yeah. As we say, God's work.
That's good. Free gospel. Free gospel, yo. So yeah, unaweza kutupata ni at Men The Podcast on Twitter, at Men The Podcast on Instagram and Facebook as well. Lakini vile vile kumbuka, go to our YouTube channel, subscribe ni at Men The Podcast as well, or Men The Podcast. And actually ukiingia kwenye page yetu either ya Twitter au ya Instagram, kwenye link pale kuna kwenye bio kuna link ambayo ukiclick moja kwa moja itakupeleka kwenye YouTube channel.
Instagram, yeah.
You can actually subscribe na kuendelea moja kukuza community yetu, lakini pia kuendelea kutusaidia sisi kuweza kuspread gospel yetu ya bure ambayo tunadhani kila mtu anahitaji.
Yeah.
Lakini pia tuko kwenye Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine zote zile ambazo unaweza ukatusikiliza. So you can either watch us or listen to us.
Yeah. Or listen to us.
Either way hutukosi, labda wewe mwenyewe.
Yeah. Kabisa. And don't forget to share with your friends, family, colleagues, wote.
Yeah, please. Yeah. So yeah, Nadia, Mental Health Awareness Month.
Yeah. Yes. Yeah.
How was it for you?
Beautiful month. It was good. I focused more on myself.
Good. As you should.
So, yeah, I think on Mental Health Day, I spent more time catering to my own mental health than anything. But it was a good time.
It was a good time, yeah. So si ofisini wameleta policy kwamba every year on Mental Health Awareness Day, you usually take a day off just to focus on your mental health.
Oh, that's really nice.
Yeah. So good thing ilikuwa Friday this time.
Yeah.
On the Friday the 13th. Wow. The irony.
Mkapewa the Friday off.
So we had a Friday off.
That's nice.
So what I did, I went for a very long drive. It's very therapeutic. Nimetoka hapa mpaka Morogoro, yani.
Oh, nice.
And but of course I went to see moms too.
Which is also even nicer.
Lakini which is also, yeah.
Yeah.
Kwa nikaingia pale, I went for a drive, nikafika kule, nikafanya nilichotakiwa kufanywa, and then nikarudi hapa njiani, you just me and my thoughts. Nikisikiliza nyimbo ninazozipenda, ukipanga na kupangua mambo mengi na nini, but it was just beautiful.
Yeah.
And then kukawa kuna this thing ofisini wakasema everybody should share what they are doing
On the day.
kwenye hiyo siku kwa ajili ya kunanili, kuangalia mental health, kwa ajili ya afya zao za akili, you know? It is quite interesting. Kuna wengine wameenda gym, kuna wengine spending time with the family, kuna wengine they're looking after taking care of their plants, you know, it's wengine yani probably, you know, a day away from kids because that is also needed sometimes, you know. But it was just beautiful.
No, yeah.
It was just beautiful.
That's a really good initiative also.
Yeah, it is.
Other workplaces can take note.
Yeah. Ubongo is just dope. It's just dope like that.
Yeah.
So I think this is something about I want us to discuss about. And usually tunakuwa tuna mgeni, lakini for us just me and Nadia having a conversation kuhusiana na swala zima la mental health awareness.
Yeah.
Na target yetu kwa wanaume, kwa tujaribu kuangalia zaidi namna gani what we as men can actually do more. Nikisema we as men, sababu Nadia is a man by association. So guys, don't act surprised.
Yes. You've known this.
Mnalifahamu hili. We've known this. So what I wanted to talk about ni kwamba nilikuwa napitia Nikaona slogan ya mwaka huu ilikuwa kwamba mental health is a universal Yeah, mental health for human rights, right?
So human right.
Yes, kwamba vile mental health is a universal human right. I totally agree.
Yeah.
Nakubaliana kwamba swala zima la afya ya akili ni haki ya msingi ya kibinadamu.
Yeah, kwa binadamu. Yeah. Kabisa.
Nilichotaka kuuliza ni kwamba unadhani kuna hiyo acceptance kwa sasa hivi, nikimaanisha kwa yani kukubaliana hilo kwamba afya ya akili ni haki ya msingi ya binadamu, kwanza kwa binadamu wenyewe, nikijaribu kuangalia sisi wa Tanzania, lakini vile vile unadhani pia kwa upande mwingine kwa serikali yetu yenyewe kidogo inaanza kuichukulia hilo swala katika uzito unaotakiwa?
Slow kidogo kidogo. Like unaona sasa hivi more people wana one, kuna hiyo awareness that zamani, let's say a couple of years back, watu walikuwa bado mambo ya yani conversation kuhusu afya ya akili, sijui what it, mambo yani mambo yote around mental health, mental well-being, both individually na on a country level, it wasn't really haikuongelewa sana, si ndio? But nowadays unaona kwamba there's a lot more awareness hata kwa wanaume, right? That realizing sawa, some tuko kwenye stage where okay, we are thinking about it, lakini only a few wanachukua hizo steps, the action. Lakini lately my interactions nyingi, unaona watu actively speaking about it, actively addressing, actively acknowledging kwamba okay, hichi pia ni kipaumbele. Like tukifikiria afya ya kimwili na afya ya akili pia ni muhimu. Na pia unaona watu wana realize kwamba okay, when my mental health is not really at its peak, inakuwa inani affect na huku pia. So in these different conversations, both in the therapy space but outside, unaona kwamba watu wanaume pia wanaanza kuongelea na ku actually consider kwamba okay, hiki ni kitu cha muhimu.
Yeah, kuna hapo hapo, by the way, nitaka nikuulize hichi kitu kwa sababu wewe ni mtu ambaye una practice zaidi. Do you unadhani, I mean, kwa muda ambao umefanya, unaona sasa hivi kuna ongezeko la wanaume kutafuta msaada? Kwa sababu moja kati ya sababu ya sisi, actually sababu kubwa ya sisi kuanzisha hii podcast ilikuwa ni hiyo issue kwamba wanaume hatuongei, wanaume tutafutie msaada, na wakati sehemu za hizo misaada zipo.
Yes. Yeah.
So issue ilikuwa ni kwamba tuanze kuongea ili wanaume pia waone kwamba kuna sehemu za kupata msaada.
Exactly.
Unaona kuna mabadiliko kidogo kwa kipindi hiki?
Ndio, significantly. Na pia unaona wanaume wengine wanakuambia kwamba okay, the men who come for therapy sasa wanakuambia kwamba okay, najaribu kuongelea kuhusu masuala ya afya ya akili ndani ya circle zetu ili hata na wengine waone kwamba hichi ni kitu ambacho ni cha kawaida, that you don't have to sit with changamoto zako au stresses zako ukakaa nazo mwenyewe, ila kuna sehemu unaenda unaweza ukaenda ukazi offload. So there's been a significant shift. Ndiyo, bado the ratio between mwanaume na wanawake actually attending for sessions or actually reaching out for the help, bado we're seeing a lot more women than men, lakini compared to the previous years, the number has grown ya wanaume pia seeking the support.
Yeah.
Na sio wengine unakuta hawezi akaja for the therapy, the one on one, lakini ukiinitiate conversations yuko tayari kuengage, haidismiss, which zamani unaweza ukaona yani ilikuwa it was rare. Na sio tu wanaume ndani ya yani our age range, hata watu wazima, because I know nakana baba yangu, I don't know, maybe he's been exposed to me or maybe through also his reading, he's an avid reader, lakini he also almost always akikaa na rafiki zake atasema workplace, nye makazini, hao wafanyakazi wenu are not performing well, consider mental health, maybe they are not emotionally in the right space or their mental health is not going to mind and affect productivity.
Wow. Mental.
So unaona hata watu wazima wanaanza kuona kwamba okay, hili jambo linakuwa lina affect hata mtu kazini. Utakuta huyu ametoka nyumbani, relationship kuna changamoto na ndoa au na mahusiano yao, inakuja ya translate huku kazini. So sio kwamba anasema au huyu mzembe au no, it's labda anahitaji msaada wa afya yake ya akili, labda anahitaji kuongea na mtu, labda mnahitaji kuleta mtu hapo ofisini kwenu kuwaambia changamoto zenu za kazini na how mna affect afya za akili ya wafanyakazi wenu ili kuimprove situation. So ukikaa unasikiliza hivi vitu, you're like, okay, It's really changing. Maana few years back that would not be the conversation.
Yeah.
Mtu mzima in almost entering 70s kukaa kuzungumzia.
Yeah, and I love that. Mi napenda sana kwa sababu inaonyesha kwamba moja, kuna willingness ya watu kutaka kujifunza, kuna willingness ya watu kuanza kukubali kwamba maybe kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifahamu zamani au walikuwa wanadhani wanavifahamu, inawezekana havipo sahihi vyote.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kuweza kurudi nyuma na kuanza kuona kwamba namna gani tunaweza tukabadilika.
Exactly.
Hiyo moja.
Yeah.
Lakini pili, nimependa sana mfano uliotoa kwa sababu especially kuhusiana na mzee, kwa sababu nadhani tuna mtazamo kwamba wazee wetu wengi kama vile hawawezi kujifunza, na ndio maana hata mara nyingi kwenye conversation zetu waga tunasema kwamba kama wale walishakosea then haina haja ya kurudi nyuma.
Yes. Yeah, the ship has sailed for them.
Yeah, the ship has meli imeshaenda hiyo, na meli hairudi nyuma, inaenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema kama imesha kwenda imekwenda hiyo.
Inaenda. Yeah.
Lakini I love that the fact kwamba ni kama hivi mzee anakaa na probably anaongea na watu na watu ya seka yake pia.
Yeah.
Mimi mwenyewe kuna kaka zangu wakubwa, they on their 50s na on their 60s, lakini hata kuna baadhi ya maongezi tukifanya unaona kuna huo mwamko kuhusiana na swala zima la afya ya akili ambao kwa kweli inanipa moyo kwamba you know what, maybe tunaweza kuwa aina ya baba tofauti, aina ya waume tofauti, aina ya kaka tofauti, aina ya wajomba tofauti, kwa sababu tayari kama kamsingi fulani kanajengwa.
There's hope. Yeah.
Lakini ni kitu kingine ambacho nilikuwa nataka umezungumzia swala zima la kwenye maeneo ya ofisini, you're seeing the changes, unaona vile vile namna ambavyo watu wanakuja, kama unavyosema kwenye session na vitu kama hivyo. Lakini mimi nataka tuzungumzie, twende katika wananchi wa kawaida kabisa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiliona swala zima la afya ya akili kama vile ni maongezi ambayo yanafanyika huko, moja kwa watu wenye hela, pili kwa watu ambao wanajiona wamesoma, tatu kwa watu ambao wanaongea Viingereza, yani kuna hayo yote yamewekwa huko.
Yeah. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba hichi kitu lazima tukishushe chini kabisa ili kila mtu aelewe. Kwa mtazamo wako, ukiwa kama moja mtu ambaye una practice, unafundisha, I mean unahudumia watu client, lakini pia ukiwa mtu ambaye unafundisha wanafunzi, unadhani pia kwa upande mwingine kuna huo mwamko kwa wananchi wa kawaida kabisa kuanza kuelewa kuhusiana na dhima nzima ya afya ya akili?
Sana. Unajua ukifanya hizi, sometimes kwenye hizi siku za like key days, radio stations watakuita msaikolojia or a psychiatrist ili kuzungumzia matatizo tofauti tofauti ya afya ya akili. And then wanakuwa wanaruhusu watu kupiga simu kuuliza maswali yao, kutuma maswali yao.
Yes.
Na hao ni wananchi wa kawaida wa kila siku.
Yeah.
Ni watu wengi. And men wanaelezea matatizo yao. Mtu unamsikia yuko huko sijui Bukoba au yuko Singida, anapiga simu kuuliza. So it's showing you kwamba even on the ground, the grassroots level kabisa, watu tayari washaanza kurealize kwamba okay, hiki kitu pia ni jambo ambalo sio cha kulimezea tu na kuendelea nacho. But ni jambo ambalo linaweza likashughulikiwa, likafanyiwa kazi, ni kitu ambacho ni sehemu ya tiba yani. Yeah, something that belongs in the healthcare system ambayo unaweza ukashughulikiwa ukasaidiwa. So it's not just, najua muda mwingi I think nilivyoanza when I entered the field, nilikuwa hata mwenyewe najiambia, mental health, going to see a therapist ni nini is a privilege, is a luxury.
Na ni kitu ambacho bado watu wengi wanaita magonjwa ya kitajiri, wanasema magonjwa ya kitajiri.
Wana hiyo misconception. Exactly.
Yeah.
I used to be mwenyewe view it kwamba is a luxury. Kwa nini? Kwa sababu it is not cheap, to be honest. It is quite expensive to go see a therapist. And you have a range. And hapa Tanzania tofauti na abroad, lakini hata huko nchi za nje unajua cost zao is quite high to go see a therapist, lakini kuna vitu vina subsidize, wana insurance covers, wana nini ambazo zina absorb a lot of that cost. Hapa kwetu bado insurance doesn't really cover mental health related aspects.
Yeah, ndio nadhani kidogo zinaanza, lakini pia inategemea kidogo kidogo, yeah.
Kidogo kidogo inategemea na insurance cover yako na nini na nini.
Yeah.
Our local insurance cover ina cover, lakini at the government hospitals, specialist services ziko under.
Yeah.
Lakini majority of hizi insurance covers zingine hawa consider hata going to see a psychiatrist sometimes inabidi ulipe off pocket. Seeing a psychologist ndo kabisa mtu inabidi ulipe off pocket. Kuna zingine unaweza ukaomba reimbursement, lakini wewe ushalipa off pocket, wewe mwenyewe unaenda kupambana na insurance yako huko.
And so it gives off the impression kwamba okay, this is a luxury, this is something that only the privileged who can afford wanaweza kwenda. And why is it?
Na wewe pia ulikuwa unafikiria hivyo wakati wa
Na mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu mimi nilipokuwa chuo I could not afford to see a therapist. Ni paka nilipopigwa na my own mental health issues,
tunasema character development.
nikapata bonge la character development, nika build empathy on a proper level.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikasema, I say, if I need to not eat at least once a week so I can pay for this. And I used to do that. I changed my diet kabisa so that I could afford to at least once a week go see my therapist. Mwanzoni nilikuwa naona, ah, this is a luxury, I can do the work, I'm okay.
Mm.
I nikaanza kufanya yoga kwa sababu my supervisor aliniambiaga chuo kwamba if you can't afford therapy, the next best thing, fanya yoga, breathing exercise, meditation, these lifestyle aspects, do exercises, all of this.
Yoga.
Nikaanza kufanya, lakini ikafika muda nikagonga mwamba, hata yoga was not, I could not like sikuweza kuilalia kabisa. So I had to find a way. So on my student budget pale, on my just finished school budget, nikasema lazima ni prioritize. Slowly nikaanza kushift your mindset because I was like, okay, this is not a luxury, this is not a luxury. Kwa sababu if I need it and I can't afford it, that means it's a necessity that is being treated like a luxury.
It's a necessity. Yes. Yeah.
And we cannot afford to have that anymore.
Mm.
Lakini kusema kweli, it's a necessity, tunahitaji.
Mm.
Hata Mtanzania wa kawaida every day, maana ukiangalia mental health issues, they are not exempt to just the rich.
Yeah.
Also, they are not just exempt to everyone else who is not in the mental health field.
Mm.
Tunapata changamoto zetu wenyewe as psychologists, as psychiatrists, as mental health professionals, just like madaktari wanaumwa pia, right?
Mm. Mm. Mm.
Na sisi tu, we're all human beings mwisho wa siku. Asa changamoto ni nini? It's not, again, bei yake, the cost is high. It's continuing to give the impression kwamba it's a luxury, it's something only the few, the elite few can afford or can enjoy or benefit from.
It's a luxury, yeah. Mm. Mm. Mm.
And that's what needs to be changed.
Yeah. And also pia I think and for the lack of a better word, pia nadhani branding around mental health, especially kwa Tanzania, kwa sababu nakumbuka as a child growing up, ukisikia mtu kaenda Mirembe, I don't know if Mirembe au Mirembe, but ukisikia mtu ameenda kule, cha kwanza kinachokujia kichwani utaira, chizi, hamna kitu.
Yeah. Mirembe.
Ukisikia mtu kaenda Muhimbili sehemu na utasikia actually Muhimbili was known as wodi ya vichaa, you know what I mean? So mpaka nilivyoanza, when I started doing this, nikaanza kufanya research zangu na nini, that's when I realized kwamba oh, there's more to it than that. Na ukirudi nyuma pia ukifikiria, mara nyingi sana wakati tunakuwa tulikuwa tunajua kuna, ukisema unatembea mtaa unaona mtu anaongea peke yake, like chizi yule karogwa. You go back, ukirudi nyuma zaidi, tuna historia ya watu kuficha watoto kwa sababu labda unaona watoto wako tofauti na vitu kama hivyo.
Yeah.
So I guess nachojaribu kusema ni kwamba haya matatizo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana.
Sana. Na mengine tunayakuza kwa sababu unaanza kupata zile changamoto enye unayapuuzia, kwani yanaenda wapi? Kama puto vile. Wewe unapuliza tu.
Linajaa.
Linajaa tu. At some point litapasuka.
Itapasuka.
Itapasuka. Lakini when you seek the service ni kama vile puto linajaa kwa sababu maisha yanaendelea. Stress zipo, haziishi leo wala kesho. Mpaka labda ukishazikwa, hatujui sasa kinachoendelea huko. Lakini stress zitakuwepo mpaka siku hiyo utapowekwa pahali pako pa kurest. And we hope it is resting. Right?
Oh, yeah. We hope.
Because we don't know.
Tunatumai kule tunapumzika.
Right?
Hata sio Kristo sema pata pumziko la milele. Sasa kama pia ukuta kule kuna kazi nyingine. Uf.
Kazi inaendelea.
Yeah. Yeah.
Lakini ukipata outlet hiyo ambayo maisha yanakupiga, unaenda unapunguza. Puto haitopasuka maana ikijaa unaipunguza, inajaa unapunguza, kwa sababu unaelewa na unaamini kwamba hamna siku ambayo maisha yataacha kukufundisha yani masomo, yani lessons will never end. And I call stress as lessons kwa sababu ndo kama ulivyosema character development. Kila siku unaweza kutoka hapo ukagongwa na gari, unafunzwa. Umetoka hapa kitu kimetokea, it's all lessons.
Yeah.
Umeanzisha biashara imefeli, it is a lesson.
I love unavyosema the lesson kwa sababu perspective ina matter sana. A lot of time tunachukulia vitu kama Yani kitu kikotokea uchukuli kama kujifunza, inaanza kuwa yani kama yani unanungunika.
Yeah.
Niliangaliaga interview moja alifanya Jay-Z na Kevin Hart, akamsema kitu kimoja ambayo it really really changed how I view things since then. Akasema, "Things don't happen to you, things happen for you."
For you.
And I was like, "Oh wow."
Yeah.
Yani vitu kwa Kiswahili na sijui kama ni Kiswahili fasaha au vipi, najaribu kuweka sawa, lakini concept ni kwamba vitu havitokei kwako, ila vitu vinatokea kwa ajili yako, kama kwa Kiswahili fasaha.
Kwa ajili yako. Yeah.
Nikupa mfano, nitakuwa nisafiri hapa katikati, kila kitu kimeenda fresh na nini na nini, nimefika airport, nikaambia bwana kwamba huwezi kwenda nchi unayotaka kwenda kwa sababu flight unayoenda itakuwa ipite katika nchi mbili za Ulaya na huna visa ya Schengen, kwa hiyo huwezi kuondoka. Nikanungunika sana, nimepiga block, niko airport.
You see?
Nikasema okay, maybe sikusoma vizuri au nikarudi na manunguniko sana, ile flight ikaenda. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshalipia, nikaendelea kupata notification. Siku ambayo nitakuwa nirudi, wakasema, wakatumia notification kwamba reporting time ni muda fulani. Mimi niko zangu Dar es Salaam hapa, nikasema hizi reminder za nini? Baadaye wakasema ile reporting time imepelekwa Mbeya.
Wananiambia kwa begi.
Baadaye ikasema ile flight imekuwa cancelled kabisa na mtu yote anahitaji msaada kwa siku hiyo hamna msaada unaweza kupatikana. I was like, wow, kwa problem ningeenda ningekuwa niko stranded kwenye nandilia, you know what I mean?
Yeah.
So ndio hicho ninachosema kwamba yani mara nyingi tusichukulie vitu, na sio rahisi kwa sababu saa nyingine mambo yanakuwa yanakupiga kweli kweli, lakini unapiga matukio kweli kweli, lakini if ukijaribu kuchukulia vitu kama lessons, ni kwamba hapo ndo unapojifunza kwamba things don't happen to you, they happen for you.
Ndio. Napigwa matukio. They happen for you.
Kwa hiyo jaribu kuangalia namna gani lipi funzo katika hilo jambo.
Yeah.
Again, sio jambo rahisi na inahitaji maturity kubwa sana na emotion intelligence on point kweli kweli, ili wewe kuweza kujitoa kwenye ile situation kusema okay, kipi najifunza kwenye hili.
Ukatoka from victim mentality, maana wengi wetu tuna hiyo mentality. Na wengi wetu wa Tanzania
Speak on it a little bit more kuhusiana na victim mentality, tunamaanisha nini?
ni tumeonewa. Tumeonewa na the system, tumeonewa, tunaonewa, na tumezaliwa Afrika tumeonewa, wazazi wetu wametuonea, wazazi wetu hawajatupa enough. Unajua ukichukua that stance, you sure, yani ni sure way of not achieving, reaching your potential, reaching your goals. Kwa sababu responsibility umeivua, umemvalisha mtu mwingine ambaye hajui hata kinachoendelea na wewe, hana time na mambo yako, na yeye utakuta amevua na yeye responsibility yake kamwekea mwingine.
Unampa mwingine, ikampa mwingine.
Sasa wote mmekaa pale mmebweteka, just wallowing in your pain. Na hata ukiangalia with therapy ambayo watu wengi saa ingine ni it takes a lot, a lot to move from one spot mindset to the other. Inawachukua muda. Ni hiyo kuaccept kwamba okay, labda baba yangu hajanifundisha jinsi ya kuwa brave, strong mwanaume. Sikuspend time na wazee wangu, au hawajanipeleka shule nzuri, au alifanya moja mbili tatu ambavyo vimetu affect as a family. Yes, important, ni muhimu kwa sababu hivyo vote vinatu affect. Ina affect jinsi tunavyo engage na society, ina affect relationships zetu, vyote. Lakini mwisho wa siku leo hii wewe Nadia na miaka yako XYZ.
Bado kidogo utaji.
Not saying it. Ni we, you are an adult. Ni vizuri kwamba ume acknowledge kwamba nimepitia moja mbili tatu throughout my youth kukua ambavyo havijani prepare inavyostahili kuwa prepared to be an adult, au haijanipa tools ambazo ninazihitaji leo kupambana na maisha. Lakini umesha acknowledge kwamba imetokea moja mbili tatu. Sasa ni jukumu lako wewe kusema okay, skills gani sina, sikupewa. At least umepewa skill ya kufika hapa kureflect kwamba baba yangu alikosea, mama yangu aliboronga. Hiyo skill umepewa. Sasa leo hii, how do you develop the skills you need to be the person unataka kuwa, the one you want to be?
Sasa mara nyingi sisi tunaishia kwenye hiyo ya kwanza kwa sababu stage ya pili ina involve kufanya kazi.
Kublame, we are the victim.
Stage ya pili ya kwanza kusema kwamba okay, mzee alizingua, mimi sitaki kuzingua, sasa mimi inabidi niwe bora zaidi ya mzee.
Exactly.
Hiyo inamaanisha wewe kuanza kufanya kazi, na ni kitu ambacho
Hey, it's not easy.
It's not easy. It's not easy.
Wewe ukifikiria kazi yoyote, hamna hata kazi moja ilikuwa rahisi. Hata mtu anayetembeza maji barabarani anakuuzia wale machinga, sio rahisi. Anapigwa na jua, kabeba mzigo mzito, na mwisho wa siku anaweza asiuze hata chupa moja, na kesho arudi.
Sio rahisi. Anapigwa na jua. Yeah. Kesho arudi. Yeah.
So sio wewe tu unaenda kazini, unaendesha sijui unafika unapanda gorofa, no. But hata yule anayeuza nyanya barabarani unahisi oh, amekaa tu pale, no.
Yeah.
Hata hiyo it takes effort.
It takes effort, yeah. Nataka kuuza kuna katika vitu ambavyo as you speak about mental health in general, kuna notion moja ambayo kidogo nataka watu either waielewe au tuwe na awareness kubwa zaidi, kwa sababu kukua kwa mazungumzo kuhusiana na mental health kunakuja na faida na changamoto zake.
Yeah.
Faida, awareness inakuwepo, watu wanajua pa kupata msaada na vitu kama. Changamoto yake sasa hivi kila kitu kinapelekwa kwenye mental health.
Hey.
Yani kila kitu kinapelekwa kwenye mental I think so.
Again, we have something to blame. Ah.
Absolutely right, my friend. Absolutely right.
Kabisa nakwambia.
Right now, tuna blame kwenye mental health. You know what I mean?
Eh.
To the extent kwamba inapofikia hata swala la kuabsorb accountability au kuwajibika kwa baadhi ya vitu, tunasema kwamba hii swala la mental health. So, kwa kuanzia, if you can, najua tumeshafanya sana huko nyuma, na kama unasikiliza na unatazama episode zetu, najua hichi kitu kitakuwa sio kigeni kwako, lakini nilichojifunza since nimeweza kutengeneza maudhui ya watoto ni kwamba you repeat, you repeat, you repeat, you repeat, and then ndio watu wana yani rudia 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 mpaka watu waelewe.
Yeah. Yes. Unakuwa broken record we. Hamna eh.
First of all, niambie utofauti uliopo kati ya stress na depression, kwa sababu sometimes nimeshagundua mtu anaweza akawa yuko stressed anakwambia I'm depressed. Sio kudogosha, sio kufanya kwamba stress ni jambo dogo, lakini I always feel like stress is manageable and inakuwaga kwa muda, after that mambo yanaendelea, lakini kuto ku misuse au kuto kutumia maneno kwa ufasaha mara nyingi anaweza kuja kuwa na changamoto na nili yake.
Yeah. Inaleta changamoto, yeah.
So niambie tofauti, which is a very common thing here, stress na depression, Nadia, tunazitofautisha vipi?
Okay, so we have depression as a mood, right? Kwamba I'm feeling depressed. It is a feeling. But when I say a feeling, a mood, it is something that is fleeting. Inapita. Kwa sababu wote sisi, we experience the full range of hizi hisia tofauti tofauti. Na binadamu wa kawaida yoyote lazima, kwa sababu kitatokea kitu ambacho kitakuvuta chini. It will cause a dip in your mood, kwenye hisia zako, in your emotions. What that does, hisia zozote ni zinaku, unaona, ndio maana tunaziita emotion. Ukiangalia, I think if it's the Latin root of the word, ina maana motion.
Motion.
To take action.
Zinatembea.
So emotions are there to push you to take action.
Take action. Yeah.
Kwamba sasa hivi nikajisikia hasira, inanibidi niangalie kitu gani kwenye environment yangu kimeniletea hisia hii ya hasira, ili nikishughulikie, nikifanyie kazi. Kama kuna kitu in my environment kimeniletea nijisikie depressed or sad, niwe na low mood, inanibidi ni scan my environment, kwa sababu emotions ni nini? They're just pieces of data. Kama vile ukifanya survey ukaona Dar es Salaam the demographic ni kwamba watu wengi wako between the ages of 18 to 30. It's just data. What you choose to do with that data is what is important.
It's up, yeah.
Kwa sababu unaweza kusema okay, hapa biashara yangu naanza ni target hawa watu ndio ita succeed, ndo wengi, right? It's what you choose to do. Unaweza ukakaa tu ukasema, ah, okay, we are majority wa Tanzania is just youth. Unakaa tu unaangalia, una focus on just the data itself. You are not getting anything. So emotions are there to move you. So tukiangalia the word depressed itself, it is just an emotion. It's just a mood state and it is fleeting. Sio kitu ambacho kinakaa kinaendelea. But tukiangalia a major depressive disorder, huo ni ugonjwa wa akili. Sonona. Si ndio? Huo ni ugonjwa wa akili ambao unakuja na symptoms zake zenyewe ambazo zina affect sasa productivity, zina ku affect utendaji kazi wako, zina affect relationships zako kabisa, zina affect almost all spheres of your life. Na ni persistent, sio kitu ambacho wiki moja umeshamalizana nao au leo kesho uko fiti, kesho kutwa uko depressed. No, it is something ni endelevu for a period of time ambayo inahitaji kutibiwa either through psychotherapy ama unahitaji labda pharmacotherapy, unahitaji kumwona psychiatrist kupata dawa and etc. Stress Again, as we said, ni kitu cha kawaida kwenye maisha. Huwezi ukaepukana na stress. Stress ni nini? Stress ni different life events ambazo zinatokea ambazo zina add pressure. Again, also to get us to move, right? Get us to take action. Au inatupa reflection of the environments we are in. Lakini stress on its own sio, it doesn't necessarily cause, kwa sababu ukiangalia depression, sonona, kuna hiyo low mood. Unaweza ukawa affected appetite yako, either una appetite, unajiona unataka kula muda wote, una appetite sana au huna appetite. Ina affect mfumo wako wa usingizi. Labda unaweza ukawa huna usingizi kabisa au muda wote unataka kulala. Au unalala, unaamka, unashtuka shtuka, au ukilala, ukiamka you're not rested. Ina affect naniliu your motivation, right? Your ability to concentrate, kukaa kufocus kwenye task. So kuna mambo mengi tukifikiria depression as an illness inakuja na vitu kadha kadha, lakini stress is an acute experience.
Ukisema acute experience, dumb it down for me a little bit. Dumb it down for me a little. What do we mean?
Acute experience ni kwamba kuna a clear cause for that.
Kuna sababu, yeah, okay.
Kuna sababu. Kuna sababu ya hiyo stress. Na nasema acute ni kwamba the minute you resolve hiyo sababu, you are good.
You're good.
So unaondosha hiyo stress. Hiyo stress imekuja,
Na stress ya ada, ukipata hela ya ada umemalizana nayo.
imeisha.
Got you.
Una stress ya mahusiano, mmeresolve conflict, yameisha. Lakini depression as an illness, muda mwingi unakuta hamna direct cause kwamba kitu hichi kimetokea ndo imelead kujihisi hivi, au kitu hichi kimetokea ndo imelead kwenye hizi symptoms. Hapana. Au unaweza ukaona okay, there's certain things that are depressing or that have caused low mood or that are whatever. Hata ukivi resolve depression as an illness, inawezekana hizo symptoms zote zisiondoke. Lakini with stress you're guaranteed the minute una resolve hiyo trigger or the cause of that stress, na ile stress pia inaondoka.
Yeah.
Because the stress is there to add pressure so for you to take action. Kama unadaiwa school fees, hiyo stress inakuja pale ili ushughulikie hiyo school fees. Kama stress ipo ili based on because of a relationship conflict, hiyo stress iko pale ili uresolve hiyo conflict, kwa sababu chances are your relationship ni muhimu kwako. Ingekuwa sio muhimu, haikuletei stress. Huyu anapiga kelele huku kwenye kona, wewe like, you know what, unaendelea maisha yako yani, right?
Achana naye. Sasa achana naye, achana naye. Yeah.
Lakini ile stress inakuja because ni muhimu.
Yeah.
You're stressed at work kwa sababu kazi yako ni muhimu. Labda kitu changamoto imetokea, ndio maana unapata hiyo stress. Unakuta watu wengine kazini huko anaenda anaondoka na nini, it's just a means to an end. Hata vitu visikae sawa kule, as long as kazi yake, mshahara wake hauwe affected, haji na stress kwako. Lakini unakuta mwingine who is extremely passionate, anapata extreme stress when something is not going right. So that's the main difference. Kwamba this, it's an acute thing that has a clear, ina sababu clear, ina clear cause.
Got you. Another thing nataka nizungumzie and then suicidal thoughts. I've had nimefanya mazungumzo na watu kama wawili watatu hivi, ambapo haya mambo ya mental tukiongea nao, mtu anakwambia, "Michael, ilifikia kipindi nilikuwa labda najifikiria sijui nitembee nigongwe na gari nipotee," au mwingine anakwambia nilikuwa naanza kufikiria sijui nipande kwenye hili jengo nifanye nini, and we've seen cases, tumeona cases za watu ambao wamejiua, wamefanya nini, either wamejitoa uhai au wamejaribu kujitoa uhai na au wamefikiria.
Yeah. Yeah. Au wamefikiria.
Na I think for me what makes it even harder now ni kwamba serikali yetu ina treat swala la kujaribu kujiua kama kosa.
It's a crime.
It's a crime. You can actually, yani ukijaribu kujiua bora ufanikiwe, kwa sababu usipofanikiwa wanakutia ndani.
Yeah.
You know what I mean? And I always feel like huu ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Huu ni ugonjwa. So talk to me a little bit about suicidal thoughts na nini ambacho tunaweza tukafanya kuishauri serikali kuanza kuiangalia kwa namna hiyo. I always feel like maybe wakati sheria zinatungwa kulikuwa hakuna ufahamu wa kutosha kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini nachelea kusema hata sasa bado nahisi hakuna pia taarifa sahihi, kwa sababu nadhani kama sio mwaka jana, mwaka huu kuna polisi mmoja, sikumbuki ni wapi, niliona mitandaoni alisema kwamba watu ukijaribu kujiua tukikamata Tutadili na wewe vizuri.
Yeah.
Na kuna wengine ambao labda wamefanikiwa, tuna picha tulikuwa tunaziona, mtu amekaa kitandani amekamatwa, amewekwa na pingu kwamba tukimaliza na wewe, tukimaliza so nadhani bado huo ufahamu pia haupo.
No.
How do you go around this, Nadia?
Kwanza cha muhimu ni ku recognize, kuona kwamba mtu kufikiria kujiua, kuchukua maisha yake mwenyewe au ku actually attempt on their own life ni ugonjwa. Kwa sababu hamna binadamu, yani imagine the level of conflict ambayo unapitia mpaka umeona solution nilokuwa nayo ni moja tu hii ya kumalizana na maisha yangu. Like wewe as just a person umekaa huko, jifikirie kwamba vitu vimekukaa mpaka the only resolution ulioifikia ni bora nife. Na binadamu sisi tunaogopa kufa.
Yeah.
Maana muda mwingi when we are faced with a life threatening situation, it's not pleasant. Sasa imagine mtu amekaa paka kafikiria bora nife, bora nisiwepo hapa, bora ni utoe uhai wangu. Huo ni ugonjwa. Na kwenye like our kwenye DSM ukiangalia list of mental illnesses, suicide inasimama peke yake, ni ugonjwa. Haihitaji kuwa na depression, inaweza ikaambatana na magonjwa mengine ya akili, lakini nayo ina stand alone peke yake as ugonjwa ambayo tunaupa kipaumbele kuutibu. So I think on the government level, the legislative level, kuangalia kwamba okay, list ya magonjwa ni hii, and to use that information, kwa sababu imeongezwa kwenye hiyo list ya magonjwa ya akili, not basi tu out of nowhere mtu ameamka kaamua okay niweke, lakini research, kuongea na watu ambayo wamejaribu kujiua, right, wana mawazo ya kujiua, na kuangalia, kujaribu kuelewa what is this, what is going on, ni kitu gani kinatokea ndani ya akili, ndani ya ubongo, ndani ya mwili wa huyu binadamu mpaka anafikia hatua hiyo ya kutaka kuondoa uhai wake. Ndio maana imeongezwa kwenye list ya magonjwa. So it's not a decision that was made lightly kwamba huu ni ugonjwa, lakini years of research, years of observation, years of treating people, right? So kuangalia na kukubali kwamba huo ni ugonjwa ambayo pia unatibika na kuna tiba yake, right? Pili, kinachochangia pia, ukiangalia hata dini zetu, kuna dini zingine mtu alojua anazikwa tofauti na wenzie, like yani kuna hizi cultural, religious
Yeah. Kama vile kwa tunaweza kusema kama kule kuna propaganda against au kuhusu watu ambao wamejaribu kujiua au watu ambao wamejitoa uhai.
yeah. Which again sio mbaya, kwa sababu muda mwingine hata in my space naona kwamba watu wengi ambao wameshika dini, hicho ndo kitu ambacho wana mawazo ya kujiua, lakini ndo kimewazuia kujiua. Ile kusema hii ni dhambi, Mungu hapendi, ndo ime, yani is the barrier between ku actually take action au kuendelea tu kufikiria kutafuta msaada.
Wow.
Lakini sasa the issue ambayo wengine, kwa sababu at some point unaona bora nikapambane na Mungu huko mbele, kwa sababu hapa nimeshindwa. Because people get to that point, unajua it's so much one can take. Unaweza mwanzoni ikawa ikawa ikawa, lakini kuna wengine unafika muda ambao unaona hata hiyo sasa naona ni ngumu kustahimili, kwa sababu wengi wanaona okay, sina pa kwenda wapi, kwa sababu nikienda nikamfuata mtu, kwa sababu hiyo pia ni kuomba msaada. Msaada ili iweje? Mungu mwenyewe anakuambia omba msaada, right? Kwamba mimi napata mawazo haya, watu wanaanza kucondemn, unajua hii ni dhambi, da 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 da.
Yeah.
Baada ya kumsaidia unaanza kumkaripia kwamba okay, kwani unawaza mawazo haya?
Yeah.
Kwani amesema ameyaomba hayo mawazo?
Yeah.
Like we need to keep that in mind. Hamna binadamu yote anajitakia kuwaza hivyo au kufikiria hivyo au yani kuwa kwenye state mpaka anafikiria mambo hayo. Sasa akija akaomba ule msaada alafu na akaendelewa kuwa condemned, ndo hapo mtu anaona okay, there is no help, kwa sababu nimejaribu kila kitu, nimesali, nimekaa, lakini bado, right?
There's no help. Hakuna.
Ni sisi sasa tunaowazunguka ambayo muda mwingine tunawasukuma na wenzetu mpaka wanafika huko mwisho. I think it is important as a society na sisi to take collective responsibility kwamba mtu akija kwetu with that distress, Au akashare kitu kama hicho, au hata kwenye mazungumzo yetu, labda mi hapa na suicidal thoughts, alafu tunakaa watu mnazungumza hao mtu kujiua dhambi, da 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 da, ataenda motoni, da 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 da, whatever whatever.
Yep.
Inanizuia mi hata kusema da Michael na mawazo haya, kwa sababu naogopa Michael atanijudge vipi.
Yeah.
Bora nife, Mungu peke yake ndo anajua kwa nini na kitu gani kinachoniendelea, kuliko sasa Mungu na jamii yote pia ijue kwamba hizo ndo changamoto zangu, ini condemn, kwa sababu that's just adding more pressure.
Mm. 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 I agree. I totally agree. So Nadia, kuna nataka tumzungumzie mwanaume sababu ndio essence yetu ya podcast yetu ya Men Men Men, na this will be episode number 79. Kwa hiyo we are still sticking to the agenda, na agenda yetu ni kumwongelea mwanaume. Na katika maudhui haya na mazingira haya pia tunafikiria mwanaume wa Kitanzania, kwa sababu moja ndio tunapoishi sisi wenyewe, mimi ni wanaume wa Kitanzania by association, Nadia.
Yeah. Kabisa.
So nataka nizungumzie moja kati ya vitu ambavyo tukizungumza sisi kama wanaume huwaga tunasema tunapenda kueleweka, like we want to be understood. Na moja kati ya vitu ambavyo of course sometimes kuna tunataka tueleweke hata kwa tabia ambazo hazina maana, but it is what it is.
Yeah.
So lakini hiyo ndio struggle kubwa, na mara nyingi unasema mbona mtu anielewi, mbona mtu afanye. Probably ni jambo ambalo hata wanawake pia wanapenda, lakini kwa sababu sisi context yetu ni hiyo. Unadhani na tukiangalia kwa mwaka ama matukio yanayotokea na vitu kama hivyo, unadhani hii feeling ya wanaume kutaka kueleweka na kuona kwamba watu hawaelewi, watu wanawahukumu na nini, imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha wanaume kuendelea kujenga ukuta inapokuja swala zima la moja afya ya akili, moja swala zima la kufunguka, swala zima la kuchagua namna gani ya kuwa vulnerable na namna gani na unaweza kuwa vulnerable kwa nani? You think kwamba kuna hiyo I would say dissonance kwamba kuna kutaka kueleweka na kuhisi watu hawakuelewi, na inatuathiri namna gani sisi?
I believe so. Na unajua muda mwingi when uko tayari kuwa vulnerable, uko tayari kupata huo msaada, and then ukachukua hatua hata moja ikawa shut down, right? Coming from mtu ambaye tayari imekuhitaji umaster up courage mpaka kufika ulipofika, alafu unaenda kukutana na ukuta, it really also inamfanyisha mtu anarudi nyuma. So it's like you're taking a step, but then ile barrier can lead someone to take at least 2 or 3 steps back, right? So ina lead to that conflict kwamba okay, we are ready kuzungumza, lakini wapi tunaenda kuzungumza? Or we are ready to share, tuko tayari to be vulnerable, tuko tayari kuwa wawazi, tuko tayari kuomba huo msaada, lakini hizo sources ambazo tunaziendea tunazitafuta are not ready to receive that, au it's superficial. Kwa sababu kuna other context unaona mtu anakwambia if you need anything let me know, if you need to speak to someone niambie, lakini umeenda kwa mtu and then unaona ana brush off
Yeah, saa ingine nadhani tunaongea kwa kweli tuonekane kama tunajali vile, lakini realistically speaking sio kwamba tunajali kihivyo, you know?
kabisa, which inafanya a lot, it's doing a lot more damage, kwa sababu rather say mimi as Nadia sina capacity, kama una changamoto namjua Michael, Michael's open to listen to these conversations.
Yeah.
Huo mwazi, kwa sababu what that does ni kwamba I'm building some level of also trust kwamba okay, Nadia is not going to condemn me, lakini Nadia hana uwezo wa kunisikiliza nikiwa na changamoto fulani. Lakini what we are doing as a society ni kwamba nakwambia I'm here for you. Whenever you need kitu chochote unaweza ukaja kwangu, alafu ukija kwangu nina kushut down. Ina build trust issues in and of itself, kwa sababu it's like unatuma message mbili tofauti kwamba unaweza ukaja, lakini ukija nakwambia So haya, lakini pia sikupi a source, nenda huku au nenda kule, kwa sababu nataka kuonekana kwamba mimi niko in a space kwamba I'm supporting or I'm supportive. So it does cause that conflict kwamba okay, niko tayari nataka kufunguka, lakini huyu, the people ambao nimewa identify, hata nikienda kwao kuna ukuta. So sasa ile tayari it takes a lot of courage to build the trust, kusema okay Michael, I'm having this type of thoughts. For Michael to shut me down and say, why una mawazo kama hayo, man? Don't, kwani kazi zinaendaje? So na kutoa njiani kabisa.
Yeah.
Inakupa message gani? Kwamba mambo hayo usiongelee, twende tukaongelee mambo ya kazini au tuongelee mambo ya kutafuta pesa.
Yeah. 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 Yeah.
So again mtu anajiona, oh, okay, haya mazungumzo haya wanasema seemingly they are acceptable, lakini clearly actions speak louder than words. They are not. Wacha nifunge mdomo wangu.
Nipige kimya.
So inatengeneza hiyo conflict. Na ni wachache ambao wanapata bahati ambayo mtu ambayo is actually genuine anakuambia whenever una changamoto yote njoo ongea na mimi, na ukienda kuongea naye yuko tayari kusikiliza. Lakini binadamu wengi, na ndio maana sisi we are in that profession, right? Kwa sababu it's uncomfortable for most people. Yaani mtu akaja akwambia mimi na suicidal thoughts, kwa sababu obviously hujapata training, unafanya nini, unamsaidiaje mtu with his thoughts? Your first instinct ni kujaribu kumdivert, kumdistract asizungumzie hayo mambo, kwa sababu it makes you uncomfortable. Not about huyo mtu anayekuja kwako, it's about myself.
It's about me. Okay.
Me as Nadia who is listening, I am not comfortable with what Michael is expressing. Hata watu wengine wakifiwa, unakuta mtu amefiwa, lakini yani it's difficult, umefiwa, it's significant. Lakini unajiona watu kila wako pahala pema sasa hivi, usijali, you're okay, da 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 da, wanakudistract, wanakuentertain, wanakucreate jokes, lakini hawako tayari kusikiliza kwamba inaniuma, yani sielewi, naamka mawazo haya hayataki kuniondoka. This is the kind of pain I'm feeling. I am not ready to sit with you in that pain because I'm uncomfortable. I'm uncomfortable. I don't know what to do. Sijui cha kufanya. Oh, unajihisi hivi sasa, sijui nakusaidiaje. And it's sometimes coming from a good place.
Yeah.
Lakini that's the effect it's having, kwamba okay, siwezi kwenda kuongea na Michael. So naikuta nimekaa peke yangu nyumbani, nalia peke yangu huko, nikija na smile kwa sababu najua Michael hayuko tayari kunisikiliza.
Yeah.
Nikiongea na Michael kuhusu hii nakuwa shut down. So rather nikalie peke yangu kuliko kuja kuongezewa maumivu kwamba na Michael hata hajali, mimi I'm expressing maumivu yangu, hajali, anani shut down, ananitoa njiani, anani distract.
Na hiyo ndio ambayo struggle wanaume wengi sana wanapitia, na ndio maana swala zima la kufanya wafunguke linakuwa ngumu. I always feel like, yani nadhani sisi kama jamii, for all the conversation ambazo tunakuwa nazo kuhusiana na mental health ambazo ni muhimu na ambazo ni nzuri, lakini vile vile for most part tunaposema kwamba tunataka wanaume waongee zaidi, waga najiuliza kila siku, lakini je, tuko tayari kwa huyu mwanaume ambaye anaongea zaidi?
Yeah. Kusikiliza.
Tuko tayari kusikiliza? Juzi I was talking to Leslie, akaniambia kitu, akasemaje, amegundua vile vile kuna struggle kubwa sana ya watu kudeal na wanaume ambao wameheal na trauma zao, kwa sababu au wameheal baada ya kupitia baadhi ya vitu, kwa sababu wanasema mara nyingi sana kama mwanaume unakuwa placed in a certain box, kwamba especially mwanaume wa Kitanzania, mwanaume wa Kiafrika inabidi uwe hivi. Kwa hiyo wewe unapotoka umeshajitambua, umejitafuta, umejipata, unagundua kwamba yani umejifanyia kazi, unagundua kwamba mimi sitaki kuwa hivi.
Fanyia kazi.
Watu hawajui deal na wewe vipi, kwa sababu unasema sasa wewe kama upo kwenye hili box tunakuweka wapi sasa? It becomes a whole other struggle. So as much as tuna encourage watu waende therapy na watu wafanyie kazi changamoto zao, wakishatoka kule wanaweza kusema okay, then jamii iko tayari kudeal na aina ya sisi ya watu ambao tumejitambua. Because there's a certain level of confidence and
The way unavyo engage pia.
yani the way unavyo engage unakuwa completely tofauti, unajiamini, unajitambua zaidi, unajua boundaries zako, unajua limits, unajua kipi nataka, kipi sitaki, unakuwa vocal about certain things. So kwa watu ambao either hawajakuzoea, watu ambao hawana huo ufahamu, kidogo wanajiuliza kwamba sasa where do we place this guy? A whole another challenge.
Yeah.
A whole another challenge.
Yeah. Na pia ni kwamba again hilo box ni jipya. So hawana experience how to navigate with that box. Na utakuta we uko tayari your inner space kwa sababu you've done the work. Unajua kwamba for me to not to, again nimpuliza na puto langu linaingia upepo na natoa, kuna outlets, right? And what therapy teaches you ni kwamba what are your resources? Kwa sababu we don't want to be a crutch. This is where you come, you heal, you get the tools ili uende ukaya apply hayo mafunzo, uka apply hizo skills, hizo tools kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini All relationships are two way. So now you have the skill, unaenda unagonga mwamba. It's causing most people to continue to be in therapy kwa sababu hasa hizo resources unapewa identify who are your people. Hata ushawa identify, lakini unajua there's certain things, there's a limit to how much, right? You can be entirely yourself or entirely vulnerable or have entirely that full support. Kuna limit. So unamkuta mtu ambaye hasa anabidi aendelee with therapy as another outlet where kuna mtu ambaye yuko tayari kusikiliza, kumfacilitate mpaka afikie solution zake, kwa sababu muda mwingine ni unahitaji mtu tu awe okay with you expressing, akuulize maswali, na sio kwamba hayo maswali ina rocket science questions, ni tu inakuhitaji uwe comfortable. I am feeling extremely depressed. Okay, what is causing that? Nanili sasa mwingine unaona, ah, okay, let's go do something. Again anataka kudistract, lakini hayuko tayari kukufacilitate, kukuuliza maswali ili wewe ukatafute solutions zako mwenyewe za changamoto unazozipitia, which most people ambao wamepitia through therapy, wamefanya hiyo healing work, right?
Katafuta 100%. 100%.
You still, yes, you can do that, lakini mwisho wa siku we say we are social beings. So lazima utajikuta kuna muda ambayo hiyo solution haikujii tu all of a sudden just because you were in therapy. Inaweza ikaja ikachukua muda ukafikia hiyo stage, lakini automatically the instinct ya binadamu kwenda kumseek mtu mwingine. So hiyo inaleta changamoto. But if we all do the work, then we are basically creating spaces where you heal, I am healed, we are healing together, we don't need this crutch.
100%. 100%. Na I always say, mi waga nasema, nawaambia watu kwamba yani naamini kama nchi tukiweza kudeal na issue ya mental health vizuri, waga nasema tutasolve nusu ya matatizo yetu.
Kabisa.
Vitu kama gender based violence zinatokana sana na issue za mental health. Vitu kama hizi sexual transmitted diseases zinatokana na haya mambo ya mental health, watu kuto kujitambua na watu kuto kuona umuhimu wa kuweza kujiangalia. I always feel kwamba ni kama tukiweza kuinvest kwenye mental health vizuri, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukadeal navyo, na especially pia tukiweza kuinvest kwenye mental health kwa mwanaume, kwa sababu in most cases mwanaume anakuwa ni perpetrator in most cases.
Yeah. Yes.
Unaona, haimaanishi kwamba na wenyewe pia hawapo on the receiving end, lakini data zipo na data zinaonyesha kwamba kwenye mambo kama ya GBV na nini na nini, wanaume mara nyingi sana ndio wanakuwa instigators. Kwa hiyo tukiweza kujua namna ya kuweza kuwa engage wanaume na kuweza kuzungumza zaidi na kufanya campaign zaidi kuhusiana na mental health, then definitely tutasolve nusu ya matatizo tulionayo.
Yeah. Because imagine mtu ambaye is a perpetrator of violence. So huyo mtu sio ni kwamba ana furaha zake, kafuraha anakuja kubamiza au ana emotionally manipulate or abuse you.
Yeah. Yeah.
Kuna hasira, kuna these emotions ambazo mtu muda mwingine ni ugonjwa, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, emotions are fleeting, zina last few seconds, na kuna cause, kitu kimetokea kimenitia hasira.
Yeah.
Ule uwezo wa kuhimili hasira zangu na kutafuta namna ya kuresolve hiyo conflict is also an issue of mental health. Mtu ambaye hana njia au namna za kuresolve hizi uncomfortable emotions, especially za hasira, is poor mental health, because I'm not finding the right way to deal with my emotions. Enda hasira anazimalizia kwa watoto, hasira anamalizia kwa mke, hasira anamalizia kwa jamii, which are all ni detrimental kwake, kwa sababu huyu ndo mke wangu afu nampiga. Sasa haya mahusiano mimi nategemea yanakuwaje? Yani kwa mfano hawa ni watoto wangu, hasira na kuwamalizia wao.
Yeah.
What am I expecting? Siku moja nitakuwa mzee, kwa sababu hata hapa we have that mindset, wazee wana hiyo mindset kwamba watoto ndo insurance yako.
Yeah.
Ukishazeeka wewe wale ndo watakutazama.
Wale watakuwa yeah.
Sasa wao unaenda unawapiga wale, unajenga chuki kabisa. Mtu ambayo like yani you're in the right state of mental health, right framework, huwezi ukafanya hilo jambo kwa sababu unajua hawa ni insurance yangu. If it is my insurance, I need to invest.
Yeah.
Sasa una invest pain, unategemea huyu atakuja eti atakuangalia wewe umeshakuwa mzee.
Return of investment lazima iwe F.
So hiyo that is also a sign inakuambia kwamba hapo tayari kuna changamoto ya afya ya akili, kwa sababu huyu mtu hajui what ways ya kuresolve hizo hisia zake.
Yeah.
Na tukienda tukazishughulikia au wakapata msaada au wakafocus on that area, on that demographic, then the chances za kuminimize hizi issues za domestic violence, issues za gender based violence, intimate partner violence, that it could be quite high.
I agree. I 100% agree with you.
Right? So we don't have the exact naniliu data. We can say kweli it's cause effect kwamba tukimtreat huyu ita lead to hivi.
Yeah.
We can't say that, maana kuna issues nyingi that go in between, lakini it doesn't hurt to try that approach pia, kwa sababu inaweza ikawa personality issues which falls under mental health, right?
Yeah. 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 Mm. Yeah.
Your personality is shaped, lakini kuna disorders za personality, magonjwa hayo ambayo yana affect personality ya mtu. Kuna poor coping skills with stressors, with nini nini, ambazo zote ni changamoto za afya ya akili. So zikiwa addressed, I think a large percent of these easy issues zinaweza zikawa resolved.
Yeah.
You know?
I 100% agree with you, Nadia. I 100% agree with you. So, for this year ilikuwa inasema kwamba mental health is ni human right, yani ni haki ya msingi ya kila binadamu.
Universal, yeah.
And I said sisi kama Tanzania we are not there yet, but we are definitely not where we were. Sasa hivi tunaanza kuona
Yeah. No, we need to, inabidi to pat ourselves on the shoulder more.
yeah, we need to give ourselves of course we would love for yawe mengi zaidi, lakini we gotta understand. I always tell people kwamba mental health mimi naichukulia kama again, huu mfano unaweza kuwa weird, lakini naichukulia kama vile kesi ya ukimwi. Jinsi ambavyo ukimwi uliingia in the 80s, kukawa kuna sintofahamu nyingi sana. Baadaye ndio watu wakatulia, tukasema okay, kwa Tanzania tukasema okay, zianzishe kampeni, zianzishe nini, zianzishe nini, just for people to speak about it more, mpaka tumefikia kipindi bado tunaona kama it's at least now we can talk about it openly.
Yes.
You know what I mean?
Yes. Ile stigma
Ingawaje bado kuna issue kama the stigma bado zipo na nini na nini kwa watu wakujua, lakini sasa hivi it's not kama ilivyokuwa zamani.
sio kama zamani kabisa, yeah.
So I look at mental health pretty much the same way, kwamba conversation kuhusiana na mental health hazijaanza zamani sana. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo na sisi pia tunajifunza, hata kwa sababu hata kwa nchi za wenzetu pia bado kuna vitu tunajifunza.
Yeah.
So it's only right na sisi pia kuna vitu ambavyo tunajifunza, lakini kitu ambacho like you said, to give ourselves a pat on the back, kwamba tujipongeze kidogo, ni kwamba hatupo tulipokuwa. Kwa hiyo kuna movement au kuna mambo ambayo tunayafanya.
There's progress.
There's progress. So kuadhimisha Mental Health Awareness Month, ndio maana tulisema kwamba let's have a episode ambayo we actually speak about it in details, na bado kuna mambo mengi sana, so you can send us your questions kwenye page zetu za Instagram na Twitter, lakini vile vile guys, wataalam wapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So if you can afford kuweza kuwasiliana na Nadia ni @mindmatterstz on Instagram na Twitter, lakini there's a link kwenye bio ambayo moja kwa moja itakupeleka kwenye website yake, and then mtaweza kuwasiliana. Kuna wengine wamekuwa wakiniomba namba yake, so I usually give the official number with the hope kwamba mnaweza mkatafuta namna ya kuweza kuwasiliana, lakini sio Nadia tu, kuna other wataalamu ambao wapo, so look for them, watafute.
Yeah.
And then siku hizi kidogo kwenye mitandao ya kijamii watu wanajitangaza, so there is that.
Ndio.
But this is my last question to you, Nadia, as we're ending up. Kwa watu ambao they cannot afford kwenda, hawawezi kumudu gharama za kwenda kuona therapist, je, kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya ambavyo haviinvolve gharama kwa ajili ya kuweza kupata misaada?
So kuna other like NGO based organizations na tunaweza tukaangalia which ones are then tukashare pia hizo sites or links ambazo zina cater to mental health.
Okay.
Kwa wanafunzi, ulizia, most vyuo vingi sasa hivi vina wellness departments and oftentimes haulipi kitu chochote. They are there for the students, for the community where the university exists in. Najua University of Dar es Salaam wanayo wellness and department, Muhimbili wanayo, Kairuki tunayo, right? So vyuo tofauti tofauti wanazo hizi facilities. Two, makazini, there are some workplaces ambazo pia wana cater. So kama Ubongo wana cater, ni Vodacom caters, right?
Yeah.
Ni tu wewe tu kuchukua hiyo hatua kuitumia hiyo service. Na kama sisi tusipoitumia hiyo service ambayo imewekwa, watu wanaona hamna uhitaji, watu hawahitaji hizi service.
Yeah.
Ndio hivyo hapo sasa ndo tunapofeli wenyewe. We are not using it, and so watu wanaona hazihitajiki, hazina umuhimu, zinakuwa sehemu zingine eradicated Au wanaona it's redundant.
Mm.
So sisi wenyewe tunakaa hatutumii these available services, ndo zinapelekea sasa kuongeza the kulimit hizo access, kwa sababu hata organizations wanaona, okay, hivi vitu tunaviweka lakini havitumiki, so what is the point?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa mwananchi wa kawaida, right? There's different sources. So kama huwezi kupata access ya msaikolojia au counselor au ukakutana na daktari yoyote, kwa sababu madaktari pia wanapata basic training on counseling, wanapata training on magonjwa ya akili, what they look like, jinsi ya kutibu, jinsi ya kurefer.
Mm.
Use the supports. Me, I always say, me, I don't, ndio science, religion ni vitu vile tofauti, lakini we've also acknowledged in science kwamba spirituality, religion inasaidia.
Mm.
When we believe that there is something, someone bigger than myself, inasaidia.
In this case kwa wenye imani tunamaanisha Mungu.
Mungu, right?
Yeah.
Kama ni msikitini, kama ni kanisani, kama ni wapi, seeking, kama ni prayer, prayer ni meditation, right?
Mm.
Kama mie supervisor wangu aliniambiaga kama huwezi kuafford kwenda kwa therapist, fanya yoga, it's cheaper.
Try yoga.
Fanya yoga. Na yoga ni nini? It's a series of body movements, breathing exercises. Wote tunajua ku breathe, lakini sasa so una breathe kama kawaida, kwa sababu binadamu sisi we are lazy, so we learn that I can survive on very shallow breaths, like I don't take deep breaths. Lakini when you take deep breaths, like unaweza ukakaa ukajihesabia, una breathe in 1 2 3 4 5, una hold 1 2 3 4 5, una exhale 1 2 3 4 5. Hiyo what it does, so it's not just breathing, what it does, kama uko under stress, ina, kwa sababu ukishakuwa under stress, the brain registers we are in threat, ina activate fight, flight, freeze, fawn.
Mm.
So hapo ni kupambana, hamna logic, kwa sababu we are trying to survive.
Mm-hmm.
I have no time to think how to problem solve. You don't have that luxury when the body has perceived threat.
Mm-hmm.
What breathing does, ina deactivate your survival mode, ina activate homeostasis, calm. Inaambia ubongo wako kwamba no, we are safe. When we are safe, your brain is your frontal lobe where your logic is up, sehemu ambayo unaweza uka come up with solutions, ukatatua matatizo, inakuwa reactivated. When it's reactivated, then you can come up with a solution to your problems.
Mm.
So for the everyday challenges, that is an extremely valuable technique ambayo haikukosa hata shilingi 10. Ni it's breathing. Na unaweza umekaa kwenye daladala una breathe. No one needs to know that Nadia is doing what wala nini, because it's a simple thing.
Mm.
Right? And I could be doing it right now. You don't know. Lakini it does massive wonders for yourself. It's one of the techniques we also teach clients within therapy. Kwamba okay, kitu kikatokea, ushajiona, usha notice. Sasa my breathing is getting even more shallow. Ujue tayari hapo ubongo wako umeperceive kuna kitu kinataka kutuua.
Yeah.
Wewe unataka kufa sasa hivi, unaanza kufikiria na resolve vipi conflict? No, ni hapo ni tunapambanaje na huyu.
Ili tutoboe.
Hey, it's either they die or I die.
Yeah. I die. Yeah. Yeah.
Hamna a third option.
Yeah. Mm.
And hiyo imetoka from our survival, the human mechanism, basi it's developed over the years. That's what we needed to survive the world. Enzi hizo, we were actually dealing with actual threats to our life.
Mm.
Leo hii, your threat is, nimefukuzwa kazi, mchumba wangu kaniacha, daladala imechelewa, Uber hajafika mpaka sasa hivi, right?
So, mm.
Boss wangu hajanichekea, so I don't know what's going on, right?
Yeah.
Those are our daily stresses.
Those are daily stresses, yeah.
Na hizi stresses ndo zikiaccumulate, kwa sababu ugonjwa wa akili hauji tu poop out of nowhere. Kuna vivitu vina accumulate. Si ndio kama puto tunasema, una upepo unajaa, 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 hatu release, mwisho unapasuka.
Yeah. Yeah.
That's where magonjwa yanakuja sasa.
Mm.
Magonjwa is not every day, tunavi kidogo kidogo tunavi accumulate. If we don't deal with them, ndo we are setting ourselves up now for the mental illnesses, for huo ugonjwa sasa ambao tunahitaji sasa tiba tiba.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini the everyday things tukikaa tukavikamata, tuka release, catch and release, catch and release, Then we are not sitting and allowing ourselves kufika mpaka point yametushinda mpaka tuna explode. Right? So for everyone, like mtu yoyote, kama una access, huna access, una resource, huna resource, that is one resource ambayo unayo. And your breath is one thing that you always have. Yaani unajua pumzi ikiisha wewe umekufa.
Yeah. Pumua, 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 tupumue jamani, tupumue, tupumue.
Umekufa. Tupumue. Use that. Mungu ametupa hiyo, yani freely. You have your breath to inform you. Inakuinform kwamba hapa vitu vime is off. Hata ukiwa na furaha nyingi unaona moyo unadunda.
Yeah.
Ukiwa na hasira moyo utadunda.
Unaona, yeah.
So all emotions zina affect huo mfumo. So that is your first informant physically.
Yeah, physically. Yeah.
It's a great tool.
It is, and it's quite affordable because it's free.
Yeah, it's a free tool. Exactly.
Quite affordable because it's free. So yeah, guys, this is ndio ushauri ambao Nadia ameutoa. Na again, the reason sisi tupo hapa na the reason tunafanya tunachofanya ni kwamba tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukasaidiana kwenye swala zima la mental health kwa ujumla.
Yeah.
Narudia tena, kama unataka kuwasiliana na Nadia, pita kwenye page ya Instagram imeandikwa Mind Matters, Mind Matters TZ. If you're watching us on YouTube, definitely we'll find a way ya wewe kuweza kuona inaandikwaje. On Twitter pia ni Mind Matters TZ. And then kuna link kwenye bio that will take you to the website. Unaweza ukapitia pale na unaweza ukapata namna gani za kuweza kuwasiliana, za kuweza kuonana naye. So we wanted to have this discussion special, this special discussion au kwa na maongezi maalum kwa sababu tulitaka kuzungumzia kuhusiana na swala zima la tuko kwenye Mental Health Awareness Month ambapo ni lazima tuzungumzie haya. So usually tunakuwaga na wageni, lakini tukasema no, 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 this time tuwe tuna maongezi sisi wenyewe kwa ajili ya kuweza kujenga zaidi awareness, kuweza kuikuza zaidi na kuweza kuwafanya watu waelewe zaidi. So kama una maswali, at Men The Podcast on Twitter, at Men The Podcast on Instagram and Facebook, send us a DM, send us a tweet, tuulize maswali unataka kutuuliza. Lakini pia kama moja kuna jambo unalotaka tuzungumzie na unaona kwamba hatujalizungumzia hata kidogo, tuambie na tutatafuta namna bora kuweza kuliwasilisha hapa ili iwe ni discussion ya kila mtu. Lakini pia kama kuna mtu ambaye ungependa kumsikia aje kwenye podcast yetu ili tuwe vigezo vyetu ni mwanaume jamani, this is about men.
Yes.
So ni kuhusiana na wanaume, kwa maongezi yetu mengi ni tunafanya na wanaume, yote tunafanya na wanaume kwa kweli. So probably awe ni mwanaume, na kama kuna issue ambayo anataka kuzungumzia, please, it's an open forum, tunawakaribisha watu, kaeni hapa. The more tunafanya haya mazungumzo, the more tunajenga awareness, the more tunajitambua, the more tunakuwa na the more tunazidi kuokoa jamii. Mtu mmoja aliniambiaga conversation had is a life saved.
Yeah.
Kwa hiyo, let's keep having conversations kuhusiana na swala zima la mental health. And I hope by the time ukimaliza hii kuangalia hii episode, wewe unaitazama utapata muda wa kuweza kukaa na kujisort na kujipa muda wa kujitafakari. Just take a day off to just think about your mental health na kuona kwamba katika yote unayoyapitia ambayo inawezekana ikawa ni mengi, lakini issue ni kwamba unapata wapi msaada inapokuja swala za mental health.
Yeah.
Unapata wapi msaada? Nani anakusaidia? Nani anakuangalia? Ni vipi unamwangalia mwenzako? Kama wanaume, we are our brothers keepers. So ni namna gani na sisi kama wanaume tunaangaliana na kuweza kusaidiana zaidi. So yeah, that's it. Nadia Ahmed, our own resident psychologist.
Yes.
Thank you. This has been a good one.
Yeah.
Yeah?
I'm glad that we are, I think more people are having this conversation. To me, it's important.
I'm glad. Me too. Me too.
Yeah.
Yeah. We need that. We need that.
Yeah.
Guys, till next time.
Okay. Hata vijiweni huko, hata huko vijiweni, even in the bar when you're there, just broach it.
Yeah?
And then mnaweza mka slide in there kwamba hapa tunakunywa, lakini hii ni one of the things that puts us at risk.
Yeah, just 100%, 100%. So yeah, guys, thank you for watching.
Yeah.
Thank you for listening. Peace out.
Men, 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 the Podcast.